Mtazamaji wa TimesMajira TV, Jumuiya ya Bohari duniani wamesherehekea kuzaliwa kwa kiongozi wao Sayyidina Mafdal na kufanya matembezi ya amani hapa Dar es Salaam nchini Tanzania. Tuwasikilize baadhi ya viongozi wakizungumzia tukio hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi leo tuna furaha isiyokuwa na kifani kwa sababu tunasherekea siku tatu muhimu leo. Ya kwanza tunasherekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, halafu tunasherekea miaka 77 ya shehe wetu mkuu wa madhehebu ya Bohora Sayyidina Ali Karim Mufadal Saifuddin. Pia tunasherekea leo kwa kishindo kwa sababu ya kushinda kwa rais wetu Pombe John Magufuli katika ushindi wake wa kishindo sana. Tunasherekea vile vile ushindi wa kishindo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, na hiyo yote ni kwa sababu ya ushindi wetu. Na mimi naitwa ni Bwana Hatim Daudi nikiwa kama mjumbe wa sherehe hii, na tunatoa salamu za kwa rais wetu kutoka kwa shehe wetu mkuu ambaye anampongeza sana kwa ushindi wake. Na shehe wetu huwa anasisitiza sana sisi lazima tuwe na amani, upendo na mshikamano. Na anasisitiza sana mazingira, njaa ya bala njaa, watu wasishinde na njaa. Kwa hivyo huwa tunagawa sana chakula. Na kingine ni kwa sababu ya
Maadhimisho mnafanya kila baada ya muda gani?
maadhimisho tunafanya kila mwaka. Maadhimisho haya yanatokea kila mwaka, tunasherehekea maadhimisho haya.
Mmeshafanya mara ngapi sasa?
Nafikiri sasa tushafanya karibu zaidi ya miaka mara 10. Tunafanya mara 10. Hiyo wanasherehekea kila nchi nzima duniani kote, ila mwaka huu tunasherehekea sisi wa Tanzania tu, kwa sababu kila sehemu watu wamekumbwa na ugonjwa wa corona. Kwa hivyo hawakufanikiwa kuadhimisha sikukuu hii. Kwa hivyo Tanzania ndo, yani ndio maana tuna furaha sana. Sisi ndo tunasherehekea katika dunia nzima, tunasherehekea sisi.
Na unazungumziaje sasa kwa undani hilo jambo la kusherehekea nyinyi peke yenu na wengine hawajasherehekea dunia nzima kwa sababu ya corona?
Ni matatizo yenyewe ambayo yanajulikana, lakini sisi naye tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu yeye ametuokoa katika janga hilo, na ndio maana tumefanikiwa kuadhimisha sisi pekee yetu duniani.
Mimi naitwa Hussein Wajihi. Mimi ni Mtanzania na nimesoma hapa nchini pia na nimesoma pia Aljamiatu Saifia iliyopo Nairobi, Kenya. Mola wetu anayetuongoza sisi kupata mafanikio ya haki na kuwatumikia wote wananchi wote na binadamu wote. Dini yetu ni Islamu kama na sisi tunasoma Qurani na tunashikamana na yale yaliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ametueleza kuwa hubbul watani minal iman, yani sisi tunaipenda nchi yetu na Watanzania wote tunawapenda na wote duniani wa binadamu. Ubinadamu ni dini, kila dini inaita kwa ubinadamu na haki za binadamu. Na sisi pia tunafurahi kuwa rais wetu Rais John Pombe Magufuli anatuongoza vizuri na haki na yale yaliyopo sahihi. Tunamshukuru pia na tunamwomba Allah wetu, Mungu wetu, ili ampe afya njema na Mola wetu aweze sasa kuja Tanzania tumpokee na rais wetu aje kama vile alivyokuja msikitini inshallah taala. Shukran.
Mimi naitwa Saifuddin Jamali, kwa jina lingine nasema Sefu Simba. Mimi ni katika kamati ya mtendaji ya Jumuiya Mabohora, ni mambo ya press ni kazi yangu. Nafanya voluntary service. Hapo Tanzania ni nchi ya amani. Kabla ya uchaguzi tumezungumza sana mambo ya amani, ni amani ilikuwa sawa sawa. Rais kashinda uchaguzi, amani ilikuwa sawa sawa. Hata mimi pia napongeza rais ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Yeye pia aliwahi kukutana Na shehe mkuu yetu wakati mwaka juzi alifika shehe, ni yeye alipokea wakati alikuwa waziri ya ulinzi. Yeye pia amechukua baraka ndio Unguja kutoka matatizo imekuwa amani. Pemba amani, Unguja amani. Ndio tunafurahi. Nchi yetu ya amani, sisi wa Tanzania tunapenda amani ya Tanzania. Hapo jirani angalia corona, watu wanahangaika. Tanzania hamna corona. Angalia gathering yetu. Hata katika kampeni ya chaguzi ilikuwa amani, no corona. And there will be no corona, there will be no corona. Tanzania is a peaceful country. Ndio tumefanya hii celebration wakati nchi nyingine wanakaa nyumbani, wana lockdown. Lakini just kwanza tulifikiri tutafanya, sifanye, lakini tumefanya. Ni tumefanya possession ya amani. There was no problem. Sasa hii sherehe tusherehekea miaka 77 ya shehe mkuu yetu. Yeye pia amempa baraka kufanya possession hii na tumechukua baraka yetu. Basi tuombe Mungu, long live Tanzania, Tanzania daima.
Sasa wapo baadhi ya watu ambao wanataka kuichezea hii amani ambayo ipo.
Asante sana.
Wewe kwa upande wako unawaambiaje nini umuhimu wa amani?
Tanzania haiwezekani kucheza amani. We are very strong.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, umewasikia baadhi ya viongozi wakieleza furaha walionayo katika kusherehekea siku hii ya matembezi ya amani yaliyofanyika Tanzania pekee na kushindwa kufanyika nchi nyingine kutokana na ugonjwa wa korona ulioikumba dunia hivi siku za karibuni. Idi Lugendo, TimesMajira TV, nyuma kamera ni Prosper Rutayuga.